Basari haikufika.
Basari haikufika kwa babako muongo sasa. Mi babako muongo. Mi muongo. Muongo mimi, si ndio mi muongo?
Aha.
Babako mimi muongo, babako mimi muongo.
Hapo.
Ndio wale watu ukasikia uongo uongo uongo, mimi nimo sasa. Mimi babako muongo. Muongo. Mimi babako mjinga. Sasa kwa hiyo nikwambia babako umenitusi sasa, si ndio? Unanitusi? Unanitusi babako. Nitakutolea radhi.
Jamani, nyie huyu.
Nyie huyu nini? Sasa mimi nilikwambia basari imekuja, unaniambia mwalimu amesema basari haikufika, ndio kusema nini sasa?
Alikuwa mwalimu amesema ukamwambie Abdulswamad.
Amesemaje? Abdulswamad. Abdulswamad ndo nani? Mimi najua na Abdulswamad wapi na wapi? Mimi nina ukoo na Abdulswamad. Wewe tangu ulipo. Unajua nyinyi watoto wa siku hizi mnajifanya sijui hamuelewi wala nini. Wewe tangu ulipozaliwa Abdulswamad ashakuletea unga hapa.
Lakini ulisema.
Usinikatishe maneno mimi. Abdulswamad ashakuletea unga. Kitoweo. Hizo socks ndizonunua Abdulswamad amechangia pesa. Ai, sio lakini, sitaki lakini. Abdulswamad ashachangia pesa. Hiyo bagi kununua mimi ametia pesa yake. Tai hii unavyoiona mimi nimetoa pesa yangu, Abdulswamad ametoa pesa yake. Mbona nitaja Abdulswamad mimi mjinga nikwambia basi limeingia.
Si mjomba, ulisema ni mjomba eh.
Nani?
Ulisema ni uncle Abdulswamad.
Ndugu yangu mimi na Abdulswamad yangu wapi na wapi? Ningekufa na njaa hapa.
Ulisema
Sasa mimi nilikwambia lini Abdulswamad, hebu nielezee yani ukoo ni mpangaje wa Abdulswamad na mimi? Abdulswamad na mimi tunahusiana vipi? Nipangie ukoo.
ukasema ni mtoto wa shangazi yako, mmezaliwa tumbo moja.
Ni mtoto wa shangazi yangu, nimezaliwa tumbo moja. Inawezekana hiyo mwanangu. Sasa mtoto wa mjomba umezaliwa naye tumbo moja ndo anakuwa anko wako wewe.